Naifungua dunia bana, tunakutana na ndugu wawili walikuwa wakipasha, wanakula mazoezi bana. Na huyu mmoja huwezi kuamini kwamba ni alikuwa amechoka vibaya mno mpaka mguu msuli ukawa umekaza, na alikuwa akimwomba mwenzake aweze kumbeba. Na huyu ni dada yake, ni ndugu ambao wanapendana vibaya mno. Na basi dada mtu akawa anajitutumua pale kuweza kumbeba mdogo wake, lakini alikuwa amechoka vibaya mno. Mambo vipi walembo, vipi mnahitaji msaada? Lakini dada alikuwa anasema hatuhitaji msaada, lakini mdogo mtu akawa anasema tunahitaji msaada, mimi nahitaji msaada, mguu wangu umekaza. Basi mshikaji akamwambia hakuna shida, karibuni kwenye gari yangu. Basi mdogo mdogo bidada akawa anajikokota. Ni kweli wanahitaji msaada kwa sababu huyu bidada msuli umekaza. Basi wakazama mpaka kwenye ndinga, lakini dada mtu alikuwa hajapenda kabisa kuweza kusaidiwa, apende misaada misaada, si unajua wakubwa tena. Lakini huyu mdogo mtu na mguu ambavyo unamuuma alikuwa anahitaji msaada. Basi mshikaji aliyopeleka mpaka nyumbani kwao, na huyu mshikaji anakwenda kwa jina la David. Bidada alikuwa happy vibaya mno, na kwa sasa hivi kidogo mguu wake uko sawa. Kikweli we kaka, Mungu akubariki kweli. Asante sana kakaangu, hakuna shida, kila kitu kipo sawa. Mimi nimefanya kwa hisani tu. Na vipi tunaweza tukawa marafiki? Hakuna shida, tunakuwa tu marafiki. Basi mshikaji akawa amempatia mtoto wa kike simu pale, bidada akawa amemwandikia mshikaji namba ya simu. Basi nitakupigia, hakuna shida. Wakawa wanamwaga mshikaji pale, na mdogo mdogo wakawa wanazama ndina. Kama nilivyokuambia ni ndugu wawili, na mdogo mdogo mshikaji akawa anajichenga zake pale. Tukirudi upande wa ndani, huwezi kuamini kwamba hii familia ina ndugu watatu. Mmoja anaitwa Keti, mwingine Kemi na mwingine anaitwa Kendi. Walikuwa wakipiga stori mbili tatu, utoka uamini kwamba wakina dada wanampenda mdogo wao vibaya mno. Cheki anamwekea vinyamanyama hapa. Na dadake mwingine ambaye anaitwa Keti naye akawa anamwekea mdogo wake vinyamanyama pale. Mdogo mtu ndo anafurahia vibaya mno. Ghafla simu ikawa imeita. Hey jamani, yule kaka kanipigia tena simu jamani. Hey, jamani, nimedata na yeye. Hey, jamani. Ikabidi kaka anaondoka pale kwenda kupokelea simu chumbani. Na huyu dada mkubwa akabaki anashangaa, nini ambacho kinaendelea hapa? Ikabidi amsogelee ndugu yake pale, nini ambacho kinaendelea? Huyo dogo ana nini tena? Basi ndugu yake ndio ikabidi amwambie ukweli wote. Wakati tumeenda kupasha leo tulikutana na mwanaume, ndo kampatia namba, nadhani ndo kampenda yani. Yaani anapagawa muda wote anamuongelea yeye tu. Na dada yake akabaki anashangaa, yaani siku moja wamekutana leo leo ndo kapagawa hivi. Ndo hivyo, tunajua tena. Yaani udogo hata mwenyewe sijamuelewa kabisa, ila amejikuta amempenda kweli yule kaka. Ni kweli akabidada ambako kanaitwa Kendi kamempenda kweli yule mshikaji ambaye anaitwa David, lakini kijana mzuri, handsome boy, ana gari, anaonekana maisha yake ni safi kabisa. Kwa mdogo wetu ameshazama. Kwa siku moja kazama. Huyo dogo ni jau. Ni wanampenda kweli mdogo wao, hawatamani hata siku moja dogo lao hawezi kupata shida wala matatizo ya aina yoyote. Kwa anajaribu kufanya kila njia, kila namna waweze kumlinda. Hawataki mdogo wao ajiingize kwenye mikono ya kina kaka jambazi, mikono ya wanjunjaji, mikono ya wakamuaji, wazee wa kunjunja alafu wanajichenga. Kwa wanamuonea huruma kweli mdogo wao. Lakini huku mdogo mtu hutoka uamini, ni anaenjoy tu kuongea na mshikaji ambaye anaitwa David. Na mshikaji akamwambia, nilikuwa naomba siku ya leo nikutoe deti, tutoke deti. Bidada alikuwa happy kiaje, na siku ya leo alikuwa akijiandaa, ndio ilikuwa siku ya wao wawili kuweza kutoka deti. Na bidada alikuwa akijilemba kisawa sawa ili mradi mshikaji leo akikutana naye apagawe zaidi. Kabidada kakijiangalia, nimekuwa cute jamani. Muda si mrefu dadake akawa anatimba ambaye anaitwa Kemi. Wewe cheki nilivyopendeza dada, vipi niko sawa? Yes, uko mrembo kweli. Yes, umependeza. Cheki jamani, jamani, cheki nikifika pale natembea namna hii. Ndio, umependeza. Asante, asante sana dadangu. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nilitaka niongezee kwenye date yako ya leo. Talala. Oh jamani, dada jamani, jamani vizuri, kibegi kizuri, asante. Dada zake wanampenda vibaya mno, furaha yake ndo furaha yao. Tafadhali nakuombea ufike salama, hakuna shida dadangu, asante sana. Wanampenda sana mdogo wao vibaya mno, wanatamani muda wote awe happy, awe na furaha. Basi dada mtu ndo akawa anamvalisha viatu hoya, na mdogo mdogo akawa anamsindikiza kwa mshikaji ambaye anaitwa David, kwani mwamba alikuwa tayari ametimba. Jamani umependeza. Asante sana, hata wewe umependeza. Vipi dada mtu, unanipa ruksa niweze kutoka na mdogo wako? Hakuna shida, kikubwa tu make sure kwamba unamlinda, na likitokea jambo lolote hakikisha kwamba unanipigia simu. Mwamba akawa anasema kuwa na amani, shika hii business card yangu, Ukiona una wasiwasi wote, we nipigie tu simu. Yaani mshikaji kamwambia bidada kwamba akijihisi kama tu ana wasiwasi na mshikaji muda wote na saa yote, labda bidada akichelewa ampigie yeye simu. Na bidada akawa anamuuliza mshikaji pale, vipi jamani, kumbe wewe ndo mmiliki wa hoteli ya Genius? Mshikaji akasema yes, ndo mimi. Bidada akawa anasema kiukweli nimefurahi sana kukufahamu. Kama ni wewe basi kuwa na amani na kuamini. Basi mshikaji akamchukua mtoto pale taratibu, wakawa wanajichenga. Huyu bidada Kendi ni mzuri vibaya mno, chiki anavyotembea mpaka mimi nimedata hivi. Mimi ni lazima niende Nigeria. Mimi kwa hizi pisi mtaniua. Siwezi kukubali bana, mtaniua. Na huyu bidada mdogo mdogo akawa anazama ndina na anaisevu namba ya mshikaji ambaye anaitwa David. Huwezi kuamini huyu jamaa utoka uamini, kumbe ndo mmiliki wa kampuni ya Genius. Ile Genius hoteli ni ya kwake. Mpaka bidada kabaki anashangaa, jamani, huyo ndo anadeti na mdogo wetu kivipi? Ndo huyu kweli? Yes, ni yeye kabisa, ni ndo huyo huyo. Huyu bidada alibaki anashangaa kwa sababu hakutegemea. Sikutegemea kama mdogo wetu amenasa pazuri hivi. Of course, mdogo wao amenasa pazuri. Mwanaume ambaye anadeti na mdogo wao ndo mmiliki wa kampuni ama hoteli ya Genius. Kwamba ni wanaenjoy, wanakula bata, wana celebrate. Mwamba anakula maisha, ananyonya maisha na bidada ambaye anaitwa Kendi. Bidada alikuwa happy vibaya mno. Chikini tabasamu lake tu mtoto. Wewe, mimi Nigeria naenda hata msemaje. Na bidada alikuja kuwasimulia dada zake kila kitu. Jamani, yule mwanaume kwanza alivyonipeleka pale, advertise ya kwanza akanivutia kiti namna hii. Mtoto nikakaa pale. Wewe mngekuwa ni nyinyi jamani, mngeenjoy. Nilikula bata. Yule mwanaume, wewe, yule inabidi nimtafutie jina kwa sababu yule ni zaidi ya mwanaume jamani. Kwanza ni bonge la gentleman, ukimwangalia ana bonge la kifua. Kwanza kanipeleka kule, kaniambia twende na chumbani kwenye hoteli yake pale, tukaenda tukaenjoy. Kanipeleka chumbani tukauamini, akinishika tunapaga jamani, amenichucha vizuri jamani, kanichucha vizuri jamani. Yule mwanaume nataka nimpe jina jipya, nitamwita Fire kwa sababu ni mtu hatari vibaya mno. Alafu anavyoenda ni mdogo mdogo, hatua kwa hatua, ado ado, anahakikisha mpaka nimepanda mlima Kilimanjaro. Jamani, nimedata jamani, mimi na huyu kaka nimedata. Eti ni kwamba kabidada kamedata na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la David. Na huwezi kuamini kwamba mwamba kazidi kumtembelea mtoto wa kike na penzi lilizidi kutaradadi. Mshikaji kamletea maua bidada, anajisikia happy huyu mtoto wa kike, kwani mshikaji kampenda vibaya mno. Mwamba kazama kwenye penzi leo bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kendi, na bidada alikuwa akisifia maua ambayo mshikaji alikuwa amempatia mtoto wa kike, kwani mwamba alikuwa anamjali vibaya mno, anamkea kinoma noma. Mwamba kanasema nadhani time ya kuondoka imefika. Pale pale kabidada kakanuna. Ndiyo, kwa sababu nina kikao muhimu kweli siku ya leo. Jamani, sitamani uondoke jamani. Kabidada kaka namsogelea mshikaji, akatamani aondoke, kanampenda. Kiukweli nitakumisi vibaya mno. Cheka anavyochezea ndevu za mshikaji. Wanaume msipokuwa na ndevu sijui atawachezea nini, sijui atachezea nini. Lakini kwa kuwa mshikaji ana ndevu, bidada anashikashika ndevu za mshikaji ambaye anaitwa David. Kumbe na mimi nikimpata huyo mdada atakuwa anashikashika ndevu zangu. Uchebe. Na baada ya miezi mitatu kuweza kupita, hutoka uamini, mshikaji ndo alikuja rasmi kujitambulisha kwa ndugu zake na huyu dada. Yaani kujitambulisha rasmi kwa sababu anahitaji kumuoa huyu dada. Basi ndugu akawa anamwambia hakuna shida, no problem, kwa kuwa umekuja kujitambulisha ni jambo zuri. Mshikaji anasema kikweli nampenda kweli mdogo wenu. Na mwamba huwezi kuamini, akawa ananyuka goti pale, huwezi kuamini. Kila mtu alibaki anashangaa. Kiukweli nakupenda sana, tangu nimekutana na wewe umeubadilisha moyo wangu kabisa. Nimejikuta na kufikiria wewe. Ubongo wangu hauna kingine cha kuhifadhi zaidi ya mapenzi yako. Tafadhali naomba uniruhusu niingie kwenye moyo wako daima milele. Nikamate na niwe rais wa moyo wako, nitauongoza vizuri zaidi ya vile ambavyo ulikuwa ukifikiria. Na bidada huwezi kuamini kwamba alikubali na mshikaji akamvisha pete. Jamani, lilikuwa ni jambo la furaha vibaya mno. Bidada alikuwa happy kinoma noma, dada zake hawaamini, kama masiala tu. Wamedeti miezi mitatu, mshikaji kamvisha pete.
Harusi kesho kutwa. Basi ilibidi waanze kujiandaa kutafuta nguo pamoja na viatu kwa ajili ya harusi ya bidada ambaye anaitwa Kendi. Na siku ya leo walitoka kufanya shopping, kununua vitu kwa sababu ya harusi. Oya, wanamjali mdogo wao vibaya mno, wanamkea, shika hii hapa uenjoy mdogo wetu. Wanakajari kinoma noma, wanakadekeza. Na baada ya siku 3 kuweza kupita, utoka uamini, harusi ilifungwa. Hao wawili kwa sasa hivi ni mke na mume, na rasmi bidada ndo alikuwa ametimba kwenye mjengo wa mshikaji ambaye anaitwa David. Rasmi sasa ni mke na mshikaji akanamwambia, kiukweli leo nataka nikupikie mpenzi wangu, na nikishakupikia nikakupika na kitandani, tena nikupika kisawasawa. Unajua kupikwa kitandani wewe? Najua. Kuna mtu hajawahi kupikwa kitandani hapo alipo na anatazama hii picha. Wewe jaribu kuforward mbele, kwa sababu kwenye swala zima la mapishi ya kitandani wewe hayakuhusu, kwa sababu hujawahi. Na huwezi kuamini kwamba mshikaji akawa anavua shati pale, mwamba ni mnyama, kambebelea bidada mdogo mdogo, akawa anampeleka kwenda kumpika kitandani. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alimjunja, alimtafuna. Kumbe mwamba ni mtata huyu, kumbe mwamba ni mjunjaji hatari hatari. Alimjunja bidada, alimtafuna. Ya nini? Humu tu, humu tu.
Humu tu, humu tu.
Na baada ya minjunjano walikuwa wakicheka tu, furaha kama yote. Bidada kaenjoy, ni anachezea tu ndevu za mshikaji. Oya mwanaume ambaye unatazama hii movie na unajua kabisa hujafuga ndevu, fuga bana. Na wakati mwingine bidada alikuwa amelala zake hapa, na ilikuwa ni asubuhi na mapema. Basi mshikaji mdogo mdogo akawa anamfuata bidada kwenda kumwamsha, na akawa anamwamsha kwa sababu mwamba kidogo ubao umechonga, yeye na njaa, ana nenge. Na alikuwa akimwamsha bidada na kumwomba aende akamwandalie msosi, yani chochote kitu. Kama unavyojua ni kwamba mwanaume tayari keshaoa, na kama unavyojua tena mwanaume ukioa kwenye akili inakuwa tayari umeshapata msaidizi, kwa masuala yale madogo madogo kama kuchemsha chai na vitu kama hivyo unamwachia mchumba, unamwachia mke. So mshikaji alikuwa akimwomba mke wake aende akamwandalie msosi. Basi mdogo mdogo bidada hakuwa na namna, lakini kama hichi kitendo hakukipenda hata kidogo. Sasa mke hupendi kupika kweli? Alikuwa hajapendezwa na hichi kitendo hata kidogo, eti cha mshikaji kumwambia aende akampikie chai. Na mdogo mdogo bidada akawa anaingia jikoni pale, lakini akiliangalia jiko anaona kama yuko jela, kama vile kituo cha polisi, kama vile Central, kama vile bidada ni hajapenda hata kidogo chika alivyokula mnuno, haelewi yaanzie wapi aishie wapi, hajui kupika. Sasa mimi nafanyaje jamani, mimi napikaje jamani? Kutafutiana lawama tu, kwani kutafutiana tu lawama? Mimi najua tu ananitafutia lawama, lakini no way. Hapa ngoja nimpigie dada Kemi, hawezi kunisaidia. Mdogo mdogo ikabidi aanze kumpigia dada yake, na alikuwa akimuelezea situation nzima kwamba yuko kwenye wakati mgumu. Mshikaji kamwambia ende ampikie breakfast, na huyu dada hajawahi kupikaga hata siku moja, dada zake ndo waga wanampikia. Basi dada yake akawa anamuelekeza kwamba hakuna shida, ngoja nikutumie video ambayo itakupa maelekezo ya kuweza kupika. Na basi akawa amemtumia mdogo wake video pale. So dogo janja ikabidi aanze kufuata maelekezo ya kwenye video. Hapa unatia hivi maji kidogo, lakini utakaoamini vilivyoko jikoni vinaungulia. Kajisahau kabisa kwamba kuna vitu amebandika, yeye yuko kudili na vitu vingine. Hapa sawa, lakini akigeuka haamini. Jamani, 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 nimeunguza. Huwezi kuamini mavitu yameungulia. Basi ikabidi azime pale, na mdogo mdogo akawa anaipua. Mke kama huyu mimi sioi. Na ndio maana unaambiwa hivi, kabla hujamuoa mwanamke make sure kwamba unamchunguza anajua kupika ama la. Basi akaandaa kila kitu mdogo mdogo chap chap pale, na akaviweka mezani, na akamleta mshikaji aje apate chochote kitu. Na mwamba alikuwa happy vibaya mno, kwa sababu akajua leo nitaenjoy. Awali yeyote ngoja nisali kwanza, kwa sababu najua ni bonge la diko mke wangu, huo utakuwa fundi kweli wa kupika. Mshikaji akawa anapiga maombi pale, shika la bashika, Mwenyezi Mungu msosi ukawe mtamu. Najua mke wangu anajua kupika, ni fundi. Bidada ni anatabasamu tu mshikaji anapomsifia mbele ya Mwenyezi Mungu. Amen. Time ya kula nianze na kipi? Anza na hapa, anza na hapa. Au wewe unataka uanze na hapa? Unaanza na huku au huku? Mimi ngoja nianze na hapa ambapo umetaka nianzie. Nini sijaelewa vipi pishi jipya hili ama mshikaji kukoroga mavitu miepesi haieleweki sijui ni manini. Mshikaji akasema hapana, ngoja nianze na hiki huku. Kufunua
Mikaa, kuni.
so mika, so kuni, vitu vimeungulia. Mwamba amini.
Ndo vinini hivi? Mbona sivielewi? Chakula hicho. Chakula? Yaani kwamba mimi nile hii mikaa? Kwa serious baby, mimi siwezi kula hiki. Ndio inabidi ule kwa sababu ndio chakula ambacho mimi nimekupikia. Mwamba kabaki anashangaa, yaani kivipi mimi nile mikaa? Yaani unataka kumaanisha kwamba hujui kupika? Yaani kusubiri kote huku unanipikia mikaa? Sikia nikwambie kitu kimoja, hii chakula utakula wewe na sio mimi. Kwa hiyo kula tu kama ndo chakula ambacho umekipenda. Mshikaji anajichenga. Yaani mimi nimekupikia kwa shida hivi alafu hutaki kula. Inabidi ule bana. Wanaume wengine bana. Yaani mimi nimempikia vizuri kabisa. Kwani chakula hakiliki hiki si kinalika kabisa, chakula kinalika kabisa hiki. Kula mwenyewe kama kinalika, kuba babake zako. Na alimpigia dada yake pale, alimwambia kila kitu. Yaani nimempikia vizuri, eti anasema nimeungulizwa, eti kisa tu vina rangi nyeusi. Kwani shida iko wapi? Si vinalika tu vile. Yaani yule mwanaume ana roho mbaya. Kiukweli mimi sijapenda hata kidogo. Alikuwa akilalamika mbele ya dada yake kwa sababu ameunguza bana, ameshindwa kumpikia vizuri. Dada yake alikuwa akimlaumu kwa sababu maelekezo yote alimpatia, lakini akamwambia no problem, nitakuja kukusaidia siku ya kesho. Dada akasema tafadhali naomba unisaidie. Alikuwa akimwomba dada yake aweze kumsaidia, huku mshikaji aliamua kujichenga bana, kwenda kula magengeni. Haiwezekani bana, yaani haiwezekani hata kidogo. Mwanamke anajua kupika. Mshikaji alikuwa amemind bidada vibaya mno, yaani alikuwa amemind hii barabara. Na dude letu linakwenda kwa jina la mke asiyejua kupika ni andazi tu. Na basi bana, dada mtu alikuja kumsaidia mdogo wake kupika na akawa anamfundisha namna ya kupika, lakini mdogo mtu yuko busy na simu tu. Hivyo na akili, inabidi ujifunze kupika kwa sababu usipofanya hivyo mwanaume wako anaweza kukuacha eti. Yaani wanaume anaweza kukuacha kwa sababu tu hujui kupika. Inabidi ujue kupika ili mradi ujue kumhudumia mume wako. Akawa anacheka. Hujamjua yule mwanaume wewe. Yaani David, hakuna mwanamke ambaye anampenda kama mimi. Hata nisipojua kupika atanipenda tu na hawezi kuniacha kwa sababu mimi nimemkamatia nganganga. Yaani unasema kwamba mwanaume umemkamata nganganga. Mwanamume ni kama kinyonga, anageukaga muda wote. Hutaki kufanya hivyo, inabidi ujifunze kupika bana. Ah, unazingua. Mimi sipendi hata kidogo, na hakuna mtu ambaye anatamani wewe kukuta tukio chafu. Lakini anyway, bidada ikabidi aendelee kupika pale kwa sababu akaona ni kama vile anampigia mbuzi gitaa, huku mdogo mtu ni anajisnap tu. Tujisnap unavyopika, dadangu ndo anapika hapo. Na mdogo mdogo alikuwa akila yeye pamoja na mume wake, lakini hutokaa uamini, huyu bidada ni mroho vibaya mno. Kwenye chakula chake kaweka wali kwa juu, chini kajaza minyama. Mshikaji anabaki anashangaa, yaani naona nyama zimejaa tu hapa, yaani nyama kama zote. Bidada anasema achilia, wewe si nyama zako hizi hapa, hizi hapa nyama zako. Mwamba akawa anasema vinyama vinye viwili viwili tu, wewe manyama yote haya umejivundikia wewe tu. Bidada anasema acha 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 nyama zangu. Mwamba kabaki anashangaa, mimi napenda nyama, alafu mbona dada zangu mimi wananipaga nyama? Bidada anakula tu pale anajidai. Mshikaji akaona kweli huyu mwanamke ni mloo, haya chukua zote, kula zote. Ni kweli unamaanisha? Ndio, kula zote. Bidada akasema asante. Mwamba akajua labda bidada ataachilia, labda ataona aibu, lakini bidada ndo anakamua. Asante sana mume wangu, unajali baby, uona kewe, unajali kuliko hata dada zangu. Kachukua nyama zote, alafu mshikaji akawa anamwekea viazi pa. Mwamba akimwangalia anapata hasira vibaya mno. Binti hajui kupika, alafu hata akipikiwa ni mroho. Usiku mshikaji ndo anatandika kitanda, bidada yuko busy ni anajisnap tu, anakula bata, anasikiliza ngoma kali ya msanii mkali ambaye anaitwa @kamba_thedon, ngoma ya Tamtam. Bidada mshikaji akitandika, yeye anatandulua. Mwamba ni anapata hasira vibaya mno. Vipi, kwani kuna shida? Unaanzaje kufanya vitu kama hivyo? Hivyo una akili timamu kweli wewe? Ni kwamba shida uioni? Yaani mimi natandika, wewe unatandua, si ndio? Unadhani raha? Nitakuja nikugonge hata viganja mpumbavu. Nigonge viganja mimi? Bidada hawezi kuamini kwamba pale pale akaanza kulia. Mimi dada zangu hawajawahi kunifanyaga kama wanavyonifanyia. Yaani eti tuwe tukukutania. Wale tu nasema utanigonga viganja. Anatupa mito chini. Wewe sio mtu mzuri. Nalala zangu chini. Mimi nalala chini. Mshikaji kaona, hey! Huyu bidada ni anadeka. Amezoea kudekezwa eti na dada zake. Mshikaji kabidi amuombe radhi, na mdogo mdogo akawa anambembeleza. Kamezoea kubembelezwa, ndo shida za kuoa lastiboni. Yaani kwenye maisha yako kidume usije ukaoa lastiboni hata mara moja. Muwe mwanamke ambaye anajitambua. Ama lastiboni Kama ni last born hapo ulipo tayari nimesha kuharibia, wanaume hawakuowi. Malastiboni wanadeka vibaya mno. Kitu tu kidogo nashaga mtu ameanza kulia. Ukimwelekeza unaonekana kama vile unamuonea. Ukimgonga kiganja unaonekana kama vile we ni mnyanyasaji na jela anaweza kukupeleka. Au ndo malastiboni bana. Na basi bana, ni wakati mwingine mshikaji alikuwa akirudi kutoka kazini na mdogo mdogo alikuwa anazama ndina. Bidada alimshtua pale, lakini mshikaji akamabaki anashangaa, shida ni tatizo ni nini? Mimi sijapenda bana, sijapenda bana. Wewe mtu gani nakushtua ushtuki? Yaani nakushtua ushtuki, sijapenda hata kidogo. Ilitakiwa ushtuke. Yaani mimi nakushtua alafu ushtuki. Mimi sijapenda. Kwani kushtuka lazima? Sio lazima kushtuka, ni lazima, lazima ushtuke. La sivyo inabidi ujianze upya ili mradi nikushtue ushtuke. Lazima ushtuke. Hayo ndo mapenzi. Mahaba inabidi mwanamke akikushtua unashtuka. Sio unakuwa ushtuki. Mshikaji akasema, kwa nataka nirudi. Ndio, rudi. Turudie tena nikushtue alafu ushtuke. Kweli mshikaji kapata mke, kapata. Mwamba ikabidi akajianze mwanzo. Chap chap basi haraka haraka. Basi mshikaji mdogo mdogo akawa anasogea pale. Lakini bidada kumshtua akamwambia hapana, toka nje kabisa, nikafungue mlango kabisa. Mshikaji kaona kazi ninayo hapa, kazi ninayo. Basi mshikaji kafungua mlango katoka nje, alafu then mdogo mdogo ndo akawa anaingia ndani taratibu, huku ameshikilia koti mkononi. Na bidada hawezi kuamini kwamba akamshtua pale. Mshikaji akashtuka, oh jamani, lakufa jamani, mume wangu, shida nini mume wangu? Nini tatizo? Problem ni nini? Mshikaji anasema naigiza, so umesema nishtuke niigize. So hivyo bana, mimi sijapenda. Wewe unaigizaje hivyo mpaka nahisi kama ni kweli? Lakini si ndivyo nilitaka. Hapana, mimi sihitaji hivyo. Yaani ni too much hiyo bana. Mshikaji kaona kazi ipo. Hapo bidada anamaanisha mshikaji akaanze upya. Yaani atoke nje arudi tena washtuane upya mpaka mshikaji ya perform kama ambavyo yeye alikuwa anataka. Mungu kaona yani kwa mimi nikarudie tena, si ndio? Ndio bidada anavyotaka. Ndoa zingekuwa zinataka hivi. Na mshikaji ni tajiri mkubwa. Huko nje watu wanamheshimu, wanampa respect. Hawajui kwamba kaoa last born. Linalomkuta humu ndani ndo hili hapa. Mwamba kachoka. Tena toka kabisa nje ya mlango. Pumbavu. Ole wako ufanye tena ujinga. Bidada hataki mchezo hata kidogo. Haya, ingia sasa. Basi mshikaji mdogo mdogo ndo akawa anaingia, lakini akasimama akasita. Basi mdogo mdogo akawa anatembea kama bidada ambavyo alikuwa akihitaji. Basi bidada akawa anamshtua, oh jamani, umeniumiza jamani, umenishtua jamani. Bidada ndo anacheka, ndo kitu ambacho alikuwa akikitaka, eti mshikaji ashtuke. Ndo hivyo tu, yani shida zote zile, maneno yote yale ni kwa sababu hiyo. Mshikaji alimchapa busu eti tafadhali rudi hapa kwanza bebi. Kabidada ni kwamba kanadeka. Kanadeka vibaya mno, kalikuwa akihitaji kumbato tu kwa mshikaji, mshikaji akakakumbatia pale. Jamani, japokuwa ni last born lakini kama mimi nimekapenda hivi. Japokuwa nimesema kwamba msioe malastiboni, lakini mimi napenda malastiboni kwa sababu wana vitu fulani hivi. Vitu fulani hivi wanavyo. Kama ni last born hapo lipo, jipigie makofi. Genius anakupenda. Na ni wakati mwingine tena walikuwa wakipata msosi hapa kati ya bidada pamoja na mshikaji. Kama kawaida bidada kajijazia minyama na nyama za mshikaji akawa anazichukua, anachagua nyama kubwa kubwa anajiwekea kwake. Hivi una akili timamu kweli wewe? Yaani una chakula chako na bado unachukua nyama zangu. Wewe kwako uzioni au? Wewe ni mtu wa namna gani? Nini ambacho unakifanya? Kula chakula chako, na kama we ni mroho sana, kula vyote. Mshikaji kamtupia vinyama vyote, kula vyote na ugali wako, kula. Pumbavu, mlafi mkubwa wewe, unapenda kula kuliko chochote kwenye dunia. Mwamba akawa anajichenga pale, kula mwenyewe. Bidada akasema unazila, zila, unasusa susa, susa. Ukisusa sie twala. Bidada akawa anakula pale, lakini akupenda. Aliwapigia ndugu zake na kuambia narudi nyumbani leo, haiwezekani mwanaume anizilie chakula. Kwani shida iko wapi? Tatizo ni nini bebi wangu? Mshikaji alikuja na akawa anamuomba msamaha bidada kwa sababu bidada alikuwa amekasirika na anachokitaka ni kuondoka. Na dadake na bidada alikuwa akimsikia mshikaji ambavyo alikuwa akimuomba mdogo wao msamaha, kwani umwamba anampenda bidada vibaya mno, ni hatamani jambo lolote liweze kutokea. Lakini bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kendi ni kwamba ni bidada ambaye ana matatizo vibaya mno, anapenda maproblem kama yote. Lakini mshikaji alikuwa akimuomba radhi mpaka dada mtu akawa anasema wow, Mdogo wao anapendwa bana. Mwamba hawezi kumruhusu mtoto wa kike, hawezi kujichenga. Ni mwanamke ambaye anampenda kinoma noma. Na bidada mdogo mdogo akawa anarudisha nguo kwenye makabati baada ya mshikaji kuweza kumuomba radhi. Dada mtu akabaki anashangaa. Yaani kaomba radhi na bado kamwambia kwamba atakuwa anafanya kazi zote za ndani. Ah, kweli mdogo wetu kapata. Na utoka uamini, mshikaji yeye ndo akawa mpishi. Bidada kazi yake ni kula tu, kuonja ndo kazi yake. Mshikaji ndo anapika humu ndani. Kwani bidada hajui kupika. Mshikaji yeye ndo anasafisha kwa sababu bidada hajui kusafisha, na bidada anamchokoza mshikaji. Alafu anakimbia pale. Mwamba anakasirika vibaya mno, anaendelea kusafisha. Basi bidada anamfuata mdogo mdogo, anamdinya kwenye makalio alafu anakimbia, lakini mshikaji amfukuzii. Nini ambacho unakifanya wewe? Nini kwani shida nini? Yaani mtu gani anakuchokoza alafu uchokozeki? Nimekuambia hivi, niko nafanya usafi niache kama nilivyo. Kosa, kosa, kosa. Bidada akakaa chini. Haiwezekani. Wewe mtu gani anakuchokoza uchokozeki? Nimenuna sasa. Mshikaji akaona, kwa hivyo tu. Basi nitachokozeka sasa hivi. Nitachokozeka, njoo nichokoze tena. Mshikaji akawa anasafisha, bidada kamchokoza. Mwemba kaanza kumfukuzia. Ndio kitu bidada anapenda. Kuchikuchi otae, tumpathe he, kabigushi kabigam, shalukani shalukani na samdeo. Ndio vitu ambavyo bidada alikuwa anapenda. Na wakati mwingine bidada alikuwa amelala zake hapa na dadake akawa ametimba, anashangaa mdogo wake kama anaumwa, hayuko sawa hivi. Basi mdogo mdogo akawa anamwamsha na bidada alitoka mbio, alikuwa ameenda kutapika. Dada mtu akabaki anashangaa, shida nini? Tatizo ni nini? Na bidada akawa anatoka hajisikii vizuri. Siku leo hayuko poa, na ndo maana amkuja nyumbani kwao. Dada zake hawezi kumcheka kwa sababu hayuko sawa kabisa. Shida nini? Tatizo ni nini mdogo wangu? Lakini bidada akawa ametilia mashaka kwa sababu akahisi hii lazima itakuwa ni mimba. Alichokifanya, akaenda kuchukua kipima mimba na akamletea mdogo wake na kumwambia kwamba aende akatesti mkojo, maybe inaweza ikawa ni mimba. Kama unavyojua tena huyu ni mkubwa, kwa vitu kama hivyo huwaga wanavielewa kweli wakubwa chapuchapu. Basi mdogo mdogo ikabidi aende kupima mkojo, na taratibu akawa anarudi na kipimo, lakini hajui majibu ya kipimo yapoje. Dada mtu kucheki hakuamini, mdogo mtu ana mimba bana. Kadaka mimba. Mshikaji ambaye anaitwa David ana perform vizuri bana. Mwamba kamtia mimba huyu bidada ambaye anaitwa Kendi, na ilikuwa ni furaha kubwa vibaya mno kwa udada, na kwa bidada pia ilikuwa ni furaha kubwa kinoma noma. Makumbato ndo kitu ambacho kilikuwa kikiendelea hapa. Na dadao mwingine aliporudi walikuwa wakifanya party, wana celebrate, wakanywa champagne pale. Ah, wanakunywa champagne ambayo mimi waga napendaga kunywa. Walikuwa wakienjoy vibaya mno na kula bata hii barabara. Na mshikaji alikuja kupewa taarifa kwamba bidada ana mimba. Mshikaji alifurahi kinoma noma, hatimaye sasa nenda kuitwa baba. Mwemba akawa na kabusu katoto ambako kapo tumboni. Ilikuwa ni furaha kubwa kinoma noma, ilikuwa ni happy hii barabara. Lakini bidada baada ya kuweza kubeba mimba ndo akawa msumbufu mara mbili, kamtuma mshikaji maji. Mwamba kajikuta sasa hivi bidada kwa kuwa ana mimba ndo afanyi kazi yoyote, ni analala tu muda wote, mshikaji anamhudumia. Mbona maji ya baridi hivi? Mimi sijapenda hata kidogo. Bidada akawa anamuita, "We David njoo hapa." Basi mshikaji mdogo mdogo akawa anamfuata bidada ambaye anaitwa Kendi. Lakini mimi sio mfanyakazi wako. Yaani mimba tu kidogo umeanza kunigeuza mfanyakazi. Hamna bana, rudisha maji yako haya ya baridi sana. Lakini ndo kitu ambacho umeniagiza. Hata kama wewe unahitaji maji ya baridi hayo, unataka umtie baridi mtoto tumboni huko, wewe kaniletee headset mimi nile zangu mziki. Basi mshikaji mdogo mdogo kaenda kumchukulia mtoto wa kike headset pale. Usinisumbue tena, mimi nina kazi kule na kupikia. Lakini bidada unadhani kanaelewa? Tafadhali kaniletee na simu yangu chumbani. Mshikaji kaona hii too much. Hii ni too much. Alafu bidada anamtuma kitu kimoja kimoja. Hivi una akili timamu? Yaani kwa sababu ya hiyo mimba unataka kunifanya mimi mjinga wako, si ndio? Unataka kunifanya mimi mpumbavu. Mimba yenyewe haina hata mwezi. Unaanza kunipelekesha pelekesha. Unaanza kunifanya mimi mtumwa wako. Kwa uwezi. Uwezi, si ndio? Umenitundika mimba na kuagiza utake, si ndio? Hata kama, lakini mimba ni michanga hiyo. Unaweza ukafanya chochote. Simu unaweza ukajichukulia, maji unaweza ukajichukulia. Wewe si una miguu kabisa. Na nakupa onyo, usinitumetume. Lazima nikutume fala wewe. Kama huwezi kutumika nenda kwetu. Nenda, nenda pumbavu zako. Kwa sasa hivi kwa kuwa umenitia mimba unaleta jeuri, si ndio? Haijalishi. Nimechoka bana. Wewe mwanamke gani kila saa unaleta mafujo tu? Oh, kwa umenichoka si ndio? Hata mimi mwenyewe nishachoka hii ndoa. Hii ndoa sitaki hata kidogo. Nenda kwetu, nenda kwenu, nenda kwenu. Hata mimi mwenyewe pia nina kwetu, nina uwezo wa kwenda kwetu. Poa, nawapigia dada zangu simu, wanakuja hapa kunichukua kwenye kinyumba Chako cha kipumbavu pumbavu hiki. Unanitesa tesa tu humu ndani. Nimechoka. Mimi nina kwetu bana. Nina dada zangu, wapigie fresh, wapigie waje kuchukua hapa. Uondoke kwenye nyumba yangu. Hata mimi nina wajomba zangu, nitawapigia. Mshikaji akawa anamnyang'anya simu pale na akaongea na dada zake, "Njooni mumchukue mdogo wenu sasa hivi kwa sababu nimemchoka. Hey, wanakuja kunichukua, wanakuja." Na dada zake walitimba. Mshikaji kawaelezea situation nzima na kawaambia, kiukweli mimi siwezi kuvumilia zaidi ya hapo. Jamani, msamehe, ni mdogo huyu, hajui kitu ambacho anakifanya. Hakuna, sitaji cha msamaha. Mimi ninachokitaka ni kurudi nyumbani. Tafadhali. Hamna, sitaji lolote. Ninachokitaka ni kurudi nyumbani. Nimechoka hii ndoa. Dada zake wanamwambia msamaha, yeye asikii. Basi dada zake akasema hakuna shida. Ndio, naondoka na utanikumbuka fala, siwezi kukukumbuka. Nenda, nenda kwenu. Pumbavu wewe. Unaniletea mimi masiara. Nenda kwenu. Dada anabaki anashangaa, anategemea mshikaji atamzuia, lakini mwamba hamzuii. Nenda kwenu, unabaki umesimama. Ndio naondoka, naondoka, na usijaribu kuweza kunifuata na mimi na wewe. Mwisho hapa bidada akawa anaondoka. Kondo haunizuii, si ndio? Haunizuii, hata hauniombi msamaha. Ninaondoka na siji kurudi kamwe. Ondoka. Mbona uondoke? Fungua mlango ondoka. Bidada akawa anaondoka kwa hasira. Alitegemea mshikaji maybe angembembeleza na kumwambia abaki, lakini mwamba hawezi kabisa kuweza kufanya huo upuuzi. Na baada ya mwezi mmoja kuweza kupita, utoka uamini. Kiukweli nimemisi kweli. Nimemisi kweli David. Nimemisi mume wangu, nimemisi ndoa yangu, nimemisi nyumbani kwangu. Tulikwambia unachokifanya unakosea. Hujui kitu ambacho unakifanya, ukawa unabisha nyoko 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 nyoko. Lakini inabidi ubadilike mdogo wangu. Wewe ni mke wa mtu, inabidi sasa hivi uwe binti ambaye unafanya majukumu kama mke. Of course, inabidi ubadilike. Kama kweli umemisi David, badilika kwanza. Change kwanza, hata ukienda kwa David unakuwa tayari umeshabadilika na atakuelewa. Tafadhali mdogo wangu, tunakupenda kweli dada zako. Tunaomba ubadilike. Jifunze kupika, jifunze kufanya usafi, jifunze kufanya majukumu kama mwanamke. Tafadhali. Na hata huyo mtoto akizaliwa atakuhitaji wewe kama mama. Ndugu wawili walikuwa wakimsapoti mdogo wao na kumtia moyo na kumwahidi kwamba watamfundisha kazi za nyumbani ili mradi kila kitu kiwe ya pecha lolo. Na walikuwa wakimtia moyo kwa sababu alikuwa akilia kwa huzuni. Utoka uamini, alianza kujifunza usafi, hajawahi fanyaga usafi. Yaani kamelelewa kiayai kama unavyojua tena hawa mabinti ambao ni malastiboni wanalelewa kimayai. Na mdogo mdogo akawa anamfundisha kupika pale magimbi nini, viazi sijui makachumbali sijui manini. Na baada ya miezi 7 kuweza kupita, naye mshikaji alimisi mke wake. Na ukumbuke kwamba mke wake aliondoka akiwa na mimba. Mshikaji kamisi eti kona, hapana, siwezi nikakubali kabisa mtoto apotee bure, ni ngumu kweli. Mshikaji ilibidi atimbe nyumbani kwa kina bidada ambaye anaitwa Kendi. Lakini bidada alikuwa akimuuliza nini ambacho kimekuleta? Kilichonileta ni wewe. Bidada hahitaji shobo kwa sababu mshikaji amekaa zaidi ya miezi 7 hajaja kumuona. Lakini mwamba alikuwa akimbembeleza na akawa anamuomba radhi kwa kila kitu ambacho kimetokea, na akaomba aweze kufunika kombe mwanadamu apite. Na bidada naye akanamwambia, kiukweli hata mimi nilikumisi, na sasa hivi najua kupika, najua kusafisha, na kuahidi kwamba nitakuwa mke bora. Bidada kabadilika sasa hivi, anajua kupika, anajua kusafisha. Anajua kupika jikoni mpaka kule kwenye nanili. Kila kitu anakijua. Huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kendi, na utoka uamini, walisameheana na kila kitu kikawa pecha lolo. Na kwa kuwa bidada alikuwa na mimba, alifanikiwa, Mwenyezi Mungu alimbless na akapata kitoto, alafu ni cha kiume, na alafu akakiita E Genius. Wanalipenda jina langu hawa. Mimi ni Genius Sauti ya Simba. Namba zangu ni hizo hapo. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba Genius, hivi yule msanii wako Kamba The Don hajatoa wimbo mpya? Habari ni kwamba ametoa wimbo mpya, na kwa sasa hivi huwezi kuamini kwamba ametoa na Chino Wanaman. Cha msingi tu ingia YouTube pale upande wa kusearch, kasearch andika Kamba The Don na Chino Wanaman. Utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye screen yako hapo. Utakachofanya utaibofya na kwenda kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kufanya hivyo, usisahau kuweza kudondosha comment yako na kuweza kuniambia kwamba Genius, nimeijua hii nyimbo kupitia wewe. Jamani, mumsupport msanii wangu. Huyo ni msanii wangu, mimi ni meneja wake. Msupportini jamani, kama ambavyo mnanisupporti mimi hii Genius.